Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Buriani hii leo ameungana na wananchi wa mkoa wake kufuatilia hotuba ya kitaifa ya kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru iliyokuwa ikirushwa moja kwa moja kupitia runinga. Kwa upande wa mstahiki meya wa manispaa ya Tabora Ramadhan Kapela amepongeza hatua hiyo huku akimpongeza mkuu wa mkoa kwa uamuzi aliochukua kwa kufanyia sherehe hiyo katika eneo hilo la Kura Tatu.
Kwanza kuteua ile eneo hili eneo ni miongoni mwa maeneo Tanzania ambayo yamekuwa ni kichocheo kikubwa kwa ajili ya uhuru wa nchi yetu. Kwa hiyo tukaona ni busara zaidi, na ile eneo linaitwa Kura Tatu za Busara. Kwa hiyo tukaona ni busara zaidi sisi kama viongozi wa mkoa, kuanzia mkuu wa mkoa na sisi wasaidizi wake, mimi kama mstahiki meya, tuungane na wananchi wote kwa ajili ya kuja kusherehekea sherehe za uhuru wa nchi yetu. Tukiwa na wananchi hapa tunaburudika, tunapata vinywaji na kubadilishana mawazo mawili matatu. Lakini kubwa zaidi ni kuenzi kazi kubwa iliyofanyika Tabora, na hasa kwenye huu mnara wetu wa kura tatu zilipopigwa. Sisi katika siku hii ya siku ya uhuru, cha kwanza kikubwa tunachojivunia ni amani na utulivu iliyopo katika nchi yetu, lakini hasa katika mkoa wetu wa Tabora. Lakini kingine kikubwa ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuleta maendeleo kinchi lakini kimkoa. Lakini jambo la tatu ni Mheshimiwa Rais ametuletea viongozi ambao mimi naweza nikasema kama mstahiki meya wa manispaa ya Tabora ni kwamba ni viongozi ambao wana maono, tunaenda nao sawa, tunasikilizana kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na viongozi wote, kwamba miaka 60 ya uhuru ni sambamba na maelewano makubwa ya viongozi. Yani
Hotuba hiyo wameitazama wakiwa kwenye eneo la mnara wa kihistoria wa Kura Tatu uliopo katikati ya soko kuu la mjini Tabora, ambapo wananchi wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na hatua hiyo ya Dr. Buriani, huku akimpongeza uamuzi wake.
Majina anaitwa Kasera Ramadhani Omari Malamla, ni mfanyabiashara wa soko kuu hapa Tabora. Kiukweli namshukuru sana mkuu wa mkoa wetu, anajitahidi kwa kweli katika uchapakazi, kwa sababu hiki alichokifanya leo 9 Disemba toka mimi nimeumbwa hakijawahi kutokea, kwa sababu tumeshirikiana naye pamoja toka tarehe 4 mwezi wa 12 amekuja kufanya usafi katika soko letu na mazingira mengine, tumeshirikiana naye kwa pamoja, na leo tarehe 9 Disemba tupo naye hapa, tunakunywa, tunafurahi, tumekunywa soda pamoja, of course tumeenjoy. Na kwa kila alichokifanya sijawahi kukiona toka mimi nimezaliwa, kwamba sherehe kufanyikia hapa eneo la Mnalani. Tumeshazoea tu kuwaona askari jeshi wanakuja kupiga paredi hapa bila mkuu wa mkoa, lakini leo tumeenjoy sana kuwa na yeye. Kwa hiyo tunamshukuru sana, aendelee kuwa na moyo huo huo, aendelee kulipambania taifa letu, aendelee kupambania mkoa wa Tabora kiujumla.
Mimi nimekuja hapa kusherehekea maadhimisho ya miaka 60 ya uhuru kama ambavyo rais wetu Mama Samia alivyosisitiza tusherekee. Tunaweka kumbukumbu na kuendelea kuwaelimisha vizazi vinavyokuja nyuma kuhusu sherehe hizi za uhuru, kwa sababu tulikombolewa kutoka kwenye utumwa enzi za TANU, chama cha TANU. Hayati Mwalimu Nyerere alitukomboa, hapo ndio ikaja ikazaliwa CCM. Lakini kabla ya hapo kuna maamuzi makubwa na magumu yaliyofanyika. Ndio maana hapa panaitwa mnara, mnara unaitwa mnara wa maamuzi ya busara. Walifanya maamuzi gani hapa? Ni maamuzi ya kukubali uchaguzi wa mseto, na TANU iliposhinda basi tukawa tumepata uhuru. Huu uhuru wa Tanganyika mimi umenizidi kama miaka 5 hivi. Kwa hiyo imekuwa ni historia kwangu. Nilipozaliwa nilikuta uhuru umenitangulia miaka 5. Imekuwa ni historia. Na hapa Tabora tunajivunia kuwa na eneo hili, lakini kinachosikitisha ni kwamba huu mnara ulipaswa ufahamike kwa jamii nzima ya Tabora na wageni wanaokuja, kwa sababu ni historia, na kama jambo la historia tunapaswa tuliwekee mkakati watu waweze kufahamu. Kama leo watu wamekuwa wanatafuta ni wapi mnarani, hawaelewi. Kumbe mnara uko katikati kabisa ya soko, katikati ya mji wa Tabora, lakini kwa kuwa tu haujaenezwa basi watu hawaelewi. Mimi ningeshauri manispaa ya Tabora tukifanya masherehe fulani fulani kama hivi, haya maadhimisho ya uhuru au sikukuu zozote za serikali au matamasha yoyote kama vile Kama vile wajasiriamali wanafanya maonesho, tuwe tuna mazoea ya kufanyia hapa. Pana eneo zuri na ni katikati ya mji na kuna watu waliozunguka, kumbe mambo yote yanawezekana. Tukiwa tunapafanyia shughuli mbalimbali za kitaifa, za vyama, za serikali, kumbe basi hata watoto wetu na vizazi vinavyokuja vitakuwa vinaendelea kuenzi huu mnara na vinaelewa nini maana ya huu mnara wa Mwalimu Nyerere. Tunaita tu mnara lakini watu hawaelewi. Mimi hata leo ni kama yani sijagi mara kwa mara, isipokuwa leo ndio nimeweza kuingia humu ndani pamoja na miaka yote 28 niliyoko Tabora. Ndio nimeweza kuingia, na kwa kuwa niko kwenye hiki kikundi, hii taasisi ya TWCC na ni kiongozi. Kwa hiyo nimeona umuhimu wa kuja hapa, vinginevyo nikiwa kwenye biashara zangu wameita kitu siji. Kwa hiyo wakihamasisha kila mara, kumbe tutakuwa tunakuja kufanyia hapa na mnara wetu utafahamika. Mimi nimeona hilo ni jambo la msingi sana.